Huko Laikipia hali ya michezo ikoje ukiwa mwenyekiti huko?
Tangu tuingie na hasa tangu uongozi wa Nick Mwendwa, Laikipia mpira umeenea. Kwanza nikujulishe Joshua kwamba Laikipia ni kubwa kiasi Nairobi ikiweko Laikipia ni mara 13.
Walai.
Kubwa hivyo. So ukiangalia Laikipia ikiwa kubwa hivyo, inabidi lazima utumie mbinu ndio kila sehemu kuchezwe. Kwanza tulikuwa tunacheza sub county league ambaye tulikuwa tumeweka katika zones. Kuna zones pande ya Rumuruti ambayo haziwezi fikika, kuna zones ya pande ya north, na tumejaribu katika hiyo mwaka minne ambayo tulikuwa tumepata teams ambazo tumezipromote mpaka county league, na kuna timu ambayo imepromotika mpaka Div 2. So Laikipia tunaendelea vizuri na hatuna wasiwasi kwamba miaka minne ingine tutakuwa tunaendelea.
Ukiangalia hivi kule Laikipia hamna timu iko katika ligi hii. Mna mipango gani hasa kwamba siku moja kuwe kwamba kuna timu ya Laikipia inashiriki ligi ya NSL, ligi ya kandanda ya Kenya KPL?
Tunajaribu kuona kwamba timu gani tunaweza ishikilia, tuziweke pamoja, isipokuwa teams huko, kila timu ziko na ubinafsi wake, lakini tukishikana, ambao tunajaribu kuzungumza na timu, tukiwa na kitu kimoja, tutengeneze timu kama vile ule governor alitengeneza timu na nikapanda, tunaweza na tukafika pale.
Muwe kitu kimoja,
Tumeshafika mpaka Div 2 na kuna timu saizi tuko na timu karibu tatu kwenye Div 2 na tunaendelea vizuri. So na hope kwamba hizo teams zinaweza kaa chini tukakubaliana kwamba tusupport timu moja, tuite Nanyuki
FC tuseme,
FC tuseme, alafu hao wenyewe wachague players ambao wazuri. Nanyuki Laikipia as a whole tuko na instructors watatu, tuko na macoaches ambayo wamesoma D license, kuna coach wamesoma C license. Tunaweza, si kitu ambayo haiwezekani, tunaweza, lakini kitu ambayo inataka ni umoja wa timu.
Umoja wa timu.
Na nikiongezea kulingana kocha amesema mambo ya Chapa Dimba. Last edition tulikuwa na timu ya Barcelona, inaitwa FC Barcelona, wasichana ambaye ni wadogo chipukizi, madada wale walifika mpaka finali ya nationals.
Madada wale,
Laikipia tulitoa wachezaji watatu kwenda Spain, wadada wawili, watatu, wachezaji wawili wasichana na kijana mmoja kutoka Lufa.
walikuwa watatu, mko vizuri. Kwa hiyo inaonekana upande wa mabinti mmeegemea sana katika kukuza.
Walijitolea. Hii kitu ni kujitolea. Joshua, hii kujitolea. So wakafika na wakafika mpaka nationals. So unaona we have that capacity, tunaweza. Tunaweza. Na hii ni katika mfumo ambaye imeletwa na shirikisho under Nick Mwendwa kwamba lazima muwe na timu ya wasichana, tuwapatie pia wasichana wacheze, ikiongozwa na Madam Doris ambaye ni naibu wa rais, ambaye ameng'ang'ana sana ndio timu ya wasichana iweze kuendelea. Pia katika watu vijana wadogo under 13, under 15, tulipeleka Laikipia, tulipeleka watu vijana 9 nationals kwa under 13, under 15. So unaona Laikipia iko pahali pale, tuko pahali.
Mko vizuri, uko msingi mahali.